Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana kwa pamoja tu yatazame mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino, niko na Juma Ayo, tunakwenda kuzungumza mengi, lakini hususani ni kuhusiana na Simon Msuva. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye anatajwa zaidi kwa wakati huu kujiunga na Young Africans. Juma, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yako vizuri Kabisa.
Kabisa. Sawa, jambo jema. Bwana Simon Msuva anatajwa kujiunga na Young Africans na wanasema amewekewa dau zuri kweli kweli. Alikuwa Uarabuni kule anacheza nje ya nchi na sasa hivi anatajwa kurejea hapa nyumbani. Wewe ni mmoja ya watu ambao waliandika taarifa hii kuna siku ya hapo jana. Kwanza maoni yako juu ya hii ni yapi?
Yes, niliona taarifa ya Simon Msuva kupewa deals na Young African na kaenda, mimi nilienda extra miles zaidi kuzungumza na viongozi na wengine watu wa ndani na hata watu wake wengine wakaniambia kweli kuna ofa imetumwa kwake. Ina maana ofa, watu wakikutumia ofa, kazi yako ni kudigest ile ofa sasa kwamba je, ninatakiwa nikubali ama la. Lakini mimi Msuva ni ndugu yangu namfahamu, nimewahi kwenda mpaka nchini Morocco kuzungumza naye. Nikipata nafasi kama hivi sijampigia simu wala kuzungumza, lakini kupitia hivi atakuwa naona. Mimi namshauri kwamba kama ofa ya Yanga ni nzuri, it's better achukue ofa ya Yanga. Na kwa sababu gani? Yes, kwa sababu baada ya kucheza huko Uarabuni, unaona sasa hivi kama deals hazijaja nyingi kumtafuta yeye. Kama deals haziji, wewe mchezaji pamoja na management yako mnalazimika kutafuta deals ninyi. Mkitafuta deals kusign kwingine, mnakutana na changamoto ya agreement haziwezi kuwa sawa. Yaani ukiwa unatafuta soko na soko linakutafuta wewe ni vitu viwili tofauti. Yaani watu wakikutafuta ni rahisi kunegotiate nao aina ya fedha na kiasi unachohitaji, lakini ukiwa unawatafuta wewe tayari kuna bei wanaweza kuwa wanakupangia. Kwa hiyo sasa hivi Yanga winamtafuta yeye na timu zetu za Tanzania siku za karibuni zinajitahidi kulipa. Naamini unaweza ukakutana na mshahara labda milioni 20, milioni 25, and sometimes kwa level yetu huku sio mbaya, unaweza ukachukua kulikoni ukibaki ama ukilazimisha kwenda nje alafu baada ya msimu mmoja msimu mwingine wa pili wenzetu wakikuacha unarudi Tanzania kutafuta soko la Tanzania, alafu Simba na Yanga wako tena kwenye demand, unakutana na changamoto ya kwenda Singida ama wapi, na bado naamini unaweza ukazichezea hizo timu lakini usipate nafasi.
Unadhani Yanga wana uhitaji ama wanamhitaji Simon Msuva kwa nyakati hizi?
Tena Yanga pamoja na kwamba Yanga anapeleka ofa, Yanga nao wanamhitaji Simon Msuva kuliko Simon Msuva ambavyo anaweza kuwa na yes, kwa sababu Yanga hawana mfungaji mzuri ukiangalia baada ya kuondoka kwa Mayele. Of course Simon sio typical striker, ni mchezaji wa pembeni lakini ni mfungaji mzuri na ana experience, lakini pia klabu ambayo inamhitaji ni klabu ambayo ameichezea. Wote tunafahamu, yani atmosphere ya Tanzania Msuva anaifahamu, atmosphere ya Yanga Msuva anaifahamu. Hawezi kupata shida kama ambavyo akienda kwa wenzetu anaweza kukutana na changamoto. Kwa hiyo mimi kwenye hiyo level ya kawaida naona anaweza kufanikiwa kucheza vizuri na akiwa hana pressure yoyote ndani ya Young African na akaisaidia Yanga, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Yanga wametengeneza nafasi nyingi hapa katikati kwenye mechi ambazo wamecheza, lakini hawajascore. Unaona wana score lakini kwa shida. Yule scorer ambaye ni moja kwa moja ambaye anaweza kutumia zile nafasi wanazotengeneza anaonekana hayupo, lakini Msuva kwa level aliyocheza national team anaweza kuwa mfungaji mzuri sana, hata kama sio striker per se, lakini akiwa anatokea pembeni akawa ni mfungaji mzuri, lakini bado ni mtu ambaye anaijua Young African na alitoka Yanga akiwa mfungaji bora. Kwa hiyo mimi naamini anaweza kufanya vizuri na akaisaidia Yanga wakati hapo Yanga wanajitafuta kuja kutetea ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Msuva ameisha, nikimaanisha kwamba hawezi tena kucheza nje ya nchi.
Mahitaji ya wenzetu yanakuwa tofauti. Kuna level ya mashindano ambayo watu wanatarajia wewe ufanye vizuri zaidi. Na kuna level ukiangalia baada ya sekeseke lake kule Wydad na akapata nafasi ya kwenda nje, hajaisha, lakini lazima tukubaliane kwamba Msuva sasa anaelekea ile tunasema anaelekea mwisho ukingoni, na football life ni tofauti na maisha ya kawaida.
Ukicheza kwa miaka 7, 8 mpaka 10 kwenye football hiyo ni tunasema ni prime time ya wewe kucheza kwa kiwango kikubwa. Baada ya hapo unakuwa ni mchezaji ambaye unaanza kudrop, unabaki unakuwa mchezaji ambaye ni average. Na ndiko ambako anaelekea Msuva, lakini kwa sasa bado ni mchezaji ambaye yuko vizuri na anaweza akafanya vizuri kokote hata huko nje, lakini na depends na ulikoenda. Kwa hiyo leo anaweza kuwa anakosa deals kwa sababu muda mrefu alitumia kwenye kesi, na hata alivyokamilisha kesi yake akaenda kucheza kwenye mataifa ambayo hakuna mashindano mengi, wana deals na ligi zao. Hapa nyumbani Msuva anaweza kucheza FA, akacheza Premier League, the same akacheza na Michuano ya CAF, lakini pia kuna CHAN ambayo ya wachezaji wa ndani, sio?
Michuano ya CAF.
Akapata nafasi. Ukiwa kwenye 4 tournaments unaweza ukafanikiwa kufanya vizuri na akapata tena fursa ya kuhitajika na timu zingine na akapata tena deals nzuri. Wanasema wakati fulani mambo yakiwa magumu rudi nyumbani. Ukiwa unaona mambo hayaeleweki unarudi kwenye comfort zone, unajipanga upya, alafu baadaye unaondoka tena kwenda kutafuta malisho.
Watanzania wengi huwaga tunaamini mchezaji akiwa nje wakati anarudi, akirudi tena nyumbani kuja kucheza nyumbani ameisha. Kwako wewe unaonaje, Msuva ameisha?
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. Yaani football ni business. Yaani huwezi kuwa nje umepata hela nje alafu watu wanakuletea pesa watu nyumbani usichukue kwa sababu watu watakuona kama umeisha. Hamna kitu kama hicho. That is football. Na unaweza ukarudi ndani wakina Banda wale wamerudi tena wa South Africa, alikuwepo hapa amecheza Mtibwa kidogo amerudi. Comfort zone yako ni nyumbani. Yule Luis Miquissone leo Simba pale ana relax zaidi kuliko Al Ahly. Yaani ukitoka ukirudi wakati fulani unajiona kama uko sehemu sahihi. Unajitafuta tena unapata nafasi ya kuondoka. Kwa hiyo watu wasichukulie kama ni sehemu ya kuisha kwa mchezaji kwamba kiwango kimeshuka. No, wakati fulani pesa timu zetu sasa hivi zinalipa. Zamani watu walikuwa wanalipwa milioni 1 mishahara. Sasa hivi kuna wachezaji wanalipwa milioni 20 kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ukienda huko nje wakina Msuva wanaweza kuwa wanalipwa milioni 40, 50 mpaka 80. Leo ukija kupata nusu ya kile unachokipata nje kwenye ligi ya ndani haiwezi kuwa tatizo. And unaweka mkataba wa miaka 3, unaweza ukajikuta umepata pesa nzuri sana. Kwa hiyo mimi sifikiri kwenye engo hiyo, lakini tunaamini kwamba ukimaliza soka lako ukiwa kwenye ushindani mkubwa, watu wengi wamerudi, wakina Asamoah Gyan wamerudi kwao, wanarudi kumalizia soka pale, sio mbaya, lakini bado anaweza akacheza yeye hapa Msuva na akapata tena nafasi ya kutoka na akarudi mara ya pili kumalizia. Vyote vinawezekana.
Bwana Juma, asante sana.
Asante sana.
Sawa bwana mtazamaji, huyo ni Juma Ayo akitoa maoni yake juu ya taarifa za usajili za mchezaji Simon Msuva ambaye anatajwa zaidi kwenda kujiunga na Young Africans ambao tayari wamempa ofa nono kweli kweli. Je, atarudi kucheza nyumbani kama ambavyo Juma anasema ukifeli huko nje njoo nyumbani ujitafute. Jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na Juma Ayo, nyuma ya kamera ni Claudio, tunakupenda sana.